Mmoja amesema hapa labda ameona wizara moja tu. Tumetoa tu taarifa kwa kifupi, lakini kwa sababu taarifa ni pana kiasi kwamba ziara ya mikoa 23 ukitaka kuichambua hapa, maana yake utajikuta hata hatuwezi kutoka. Kwa kwangu mimi ukia group unapata picha hizo mbili. Moja ni hiyo, jambo hili ni endelevu, watu wanatengenezewa mazingira gani ya kutoa na kufikisha kero zao ili waweze kupata haki yao kwa wakati. Alafu jambo la pili ni uwajibikaji tu, kwamba is it true watu wako tayari kuwajibika kwenye nafasi zao. Sasa ninaweza kuyajibu kwa ujumla, lakini nianze kwa kukumbuka nukuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye msiba wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, wakati anatoa salamu zake za pole kwa taifa, kwa familia na kwa chama chetu. Moja ya neno alilolisema kwenye hotuba yake ni kurejea kumbukumbu ya barua ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati anamwandikia rais kuomba kujiuzulu. Na Daktari Samia aliamua kukoti yale maneno, akasema, naomba kukoti. Mojawapo ya quotation aliyoitumia ni kwamba hayati Mzee Mwinyi alionekana kukubali ya kwamba japokuwa sikuwepo kwenye eneo, lakini jambo hili limetokea kwenye wizara yangu na mimi nilipaswa kulijua na kulifahamu barabara. Daktari Samia akaenda mbele zaidi akasema, je, watendaji mlioko huko kwenye mawizara mnazijua wizara zenu? Mnawajibika kikamilifu? Maana yake it was a question of pause, ya kwamba kila mtu atafakari tunapomwenzi na kumkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kazi alizozifanya na heshima na ungwana alioonekana kuwa nao. Je, sisi kwenye nafasi zetu na ofisi zetu tunafanya nini? Sasa kwa kurejea maswali yenu, nikwambia sauti ingepunguzwa ili kwa kurejea maswali ambayo waheshimiwa waandishi wa habari mmenihoji, nikianza na wa mwisho. Tume ya Haki Jinai haiwezi kufanya kazi na mifumo yake ikatokea majibu yake overnight. It's a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pa. Kwa sababu unaweza ukapata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake unaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani? Alafu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Alafu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niwaombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako Watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Manake anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Wao wenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawati nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawati karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika, na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Lakini swali lako la tatu ambalo umeuliza, tumeenda kwenye ziara, tumesikia wananchi, ndio fursa walioipata CCM. CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera, kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake. Kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Asi tukiyapokea yote, ndio pale tulikuwa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea, mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu, na watatoa maelekezo mahususi kwenye maeneo husika yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata Alhaji imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walipeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema haya, ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya waraka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa